Niko na wile hapa bwana, tumekuja kuliangalia hapa soka la wananchi dhidi ya Azam FC. Kilichokuvuta mpaka mapema kama hii unakuja Azam Complex ni nini? Wanasimba leo tulitarajia leo muwe mmelala kutokana na kile kilichofanyika jana. Kilichokuvuta we mapema zaidi leo hii ni nini?
Kwanza nimekuja kwa watani wangu kuja kuangalia dhidi ya Azam FC, pia nimekuja kumwangalia Faisal. Unajua shida ya Simba sasa hivi tuna shida ya namba 10. Si mlimuona jana hawa delay time. Nimekuja kumwangalia Faisal Salum ili kusudi nikamnongoneze Fadlu, tuongeze kiungo wa Kitanzania hapa ili kusudi akaja akatuongezee kitu kwenye Simba Sport Club. Pia kitu cha pili nimekuja kuwakumbusha binadamu tumeumbwa kusahau. Nimekuja kuwakumbusha ndugu zangu kwamba kwa yaliyotokea jana, kuna kitu nimepitia pale Dauda Sport kidogo. Kwa kitu kilichotokea jana, binadamu tumeumbwa kusahau bwana. Nimekuja kuwakumbusha ndugu zangu.
Bwana, kitu kinasomeka vilabu bora Afrika, namba 1 Al Ahly, namba 2 Mamelodi Sundowns, namba 3 Esperance de Tunis, namba 4 Simba Sports Club. Hii umeipata kwa nani hii jezi?
Nimenunua kwa Dauda, ila hayo maandishi kuna mwanangu fulani hivi ameniwekea kutokana na Simba kuongeza alama 43. Kwa maana hiyo ameshapanda pale katika ubora wa vilabu. Ndio hichi kitu ambacho watani walikuwa wanalinga sana, walikuwa hawataki sana tuweze kufuzu.
Watu wanajiuliza hizi takwimu zimetolewa na nani, kwa sababu kwenye mitandao ya CAF hamna.
Tunaangalia point. Unajua mpaka leo tukimwongelea National Al Ahly ana pointi 78 ambazo amezikusanya kwenye mashindano yake ambayo amecheza hasa haya ya klabu bingwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa mujibu wa pointi unamwangalia Mamelodi Sundowns alama 57 ambazo amezikusanya. Sasa hivi Esperance de Tunis atashuka, japokuwa walikuwa wanafanana na Mamelodi Sundowns. Esperance kaaga baba, hayupo. Simba amesogea kwa alama ambazo amezikusanya miaka yote, amefikisha alama 73 amefikisha alama 43 kwa sababu jana amefuzu katika alama ya kwenda nusu finali. Kwa maana hiyo ana alama 43. Kwa hiyo ukiangalia kwa uwiano wa vilabu Simba nafasi ya 4.
Wananchi wanasema safari yenu ndio imeishia hapa kutokana na kile ambacho mnaenda kukutana nacho. Wale wa South Africa, wale Stellenbosch wale bwana ni hatari kweli kweli, kumtoa bingwa mtetezi alafu mbele ya ardhi yake, ndani ya ardhi yake pale Misri sio mchezo. Wanasema safari yenu imeishia hapa, na nyinyi wana Simba mnaamini kwa hilo?
Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nawaogopa sana kwa sababu tumemtoa Al Masry, nilikuwa nawaogopa zaidi Zamalek kwa sababu timu za Uarabuni zina fitina nyingi nje ya uwanja. Nadhani mliona hata Benjamin Mkapa jana, mpaka benchi la ufundi, mwamuzi, hata wale security wa uwanja walishindwa kuwadhibiti Waarabu. Moja kwa moja timu za Uarabuni zinakuwa zina vita sana, lakini timu za ngozi nyeusi tunaamini kwenye mpira, tunacheza mpira, mambo ya nje ya uwanja mengi yanakuwa hamna. Kwa hiyo mimi naamini Simba ni mpaka fainali. Naam.
Mnatoboa fainali.
Simba tunatoboa vizuri sana fainali, japokuwa kuna mapungufu kidogo ambayo yapo kwenye kikosi chetu, lazima tuyaongee. Kama tutaenda tutafanyia maboresho vizuri, tunaenda kutoboa tu fainali mapema, japokuwa Aprili 20 tutaanza hapa hapa Dar es Salaam. Baada ya hapo 27 Aprili hiyo hiyo tutaenda kumaliza South Africa. Kwa hiyo mechi ambayo unatakiwa uanze nyumbani, unatakiwa ujipange vizuri zaidi, maana kila mtu anakuwa na nguvu zaidi anapoenda kumalizia nyumbani. Kwa hiyo tutajipanga vizuri mechi ya Benjamin Aprili 20, tutaenda kumalizia huko 27.
Okay. Wanachokisema wananchi kwamba unachokifanya Simba sasa hivi wao akiwashtui wala hawashtuki kwa lolote lile, kutokana na wao tayari wameshafanya na nyinyi mnapita kwenye njia zao.
Lazima wastuke kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja Maurice ambacho kipo. Yanga amefika mpaka hatua ya fainali kombe la shirikisho. Simba alikuwa anaishia kwenye robo robo, lakini Simba alivyokuwa anaishia kwenye robo robo misimu yote sita ambayo Simba ameshiriki, alikuwa yuko kwenye nafasi 6 mpaka 7 hapa kwenye klabu bingwa bora wa vilabu. Leo hii Simba amecheza mechi moja tu ya kwenda kufuzu nusu, amesogea mpaka nafasi ya 4. Kwa moja kwa moja inaonyesha ni kwamba Simba yeye anapita kwenye njia yake moja kwa moja. Yanga ana njia zake ambazo amepita na ni moja ambayo amebatisha. Ukiangalia hata ubora wa Yanga, alianza robo finali alicheza na Rivers United. Akaenda nusu finali akacheza na Marumo ambayo kwenye ligi ya South Africa haipo. Hiyo Rivers United sasa hivi ni nafasi ya 13 kwenye ligi. Kwa hiyo umeona hata ile ladha ya msimu ule Yanga anashiriki mpaka kwenda kufika hatua ya finali. Ile ambayo ilikuwa finali USM Alger ndio atakiwa acheze nayo robo au nusu finali, tuone ile test kidogo.
Lakini umeona maajabu ya Simba jana, robo finali inakuwa ina raza moja kwa moja, kila mtu anaenda anaamini matumaini nusu, tunaweza tukafuzu au tusifuzu, lakini moja kwa moja Simba akaonesha ukubwa wake akaenda kufuzu. Kwa hiyo testa ile ya ladha ya Simba imeanza kuonekana tangu wakati wa makundi huku. Uliona mechi ile ambayo tulicheza na Real Tripoli, moja kwa moja Real Tripoli wanaanza, Simba anaenda kufanya comeback. Wakaja wale Waarabu ambao walileta fujo wale Sfaxien, walikuja wakaanza dakika ya 5 goli. Simba akaenda kapindua matokeo moja kwa moja. Unaona ni ladha fulani hivi ambayo Simba anaileta kwenye soka, ndio maana hata mashabiki wakiitwa wanaitika. Mimi sidhani kwa matokeo ambayo Simba aliyapata kule Suez Canal, mashabiki wasingekuwa wengi kiasi kile, lakini mashabiki wa Simba wanaonekana wana moyo na wanaiamini klabu yao, ndio maana wakaja kwa wingi. Simba yeye anapita kwa njia zake, ametengeneza njia zake. Simba tulibomoa daraja kwa sababu tulikuwa tunajua kuogelea.
Sawa. Bwana, leo hapa matarajio yako ni nini? Manake mwananchi anasema acheki na wowote na haiwezekani mwananchi akafungwa nje ndani ya msimu mmoja. Wao wananchi ndio wanaamini hivyo. Kwako wewe unaamini nini kwenye mechi ya leo?
Mimi ombi langu na washangilia Azam ili kusudi kwanza wapate walau hata alama moja. Yanga wakivuna alama moja itakuwa ni vizuri, au Azam wavune alama tatu ili kusudi pale kwenye nafasi za msimamo wa ligi nafasi ziende kupea pea. Baadaye Yanga si ndo wao wameprint mpaka jezi za hatuchezi. Japokuwa wanasema sisi mechi ndo tuliikataa, lakini sasa hivi inaonyesha Yanga ndo hawaitaki mechi. Lakini baadaye kama wataenda kupata hii tu mechi hii, wakipata draw ile mechi wataitaka. Wataona umuhimu wake baadaye. Ile mechi ambayo wanasema hatuchezi, hatuchezi. Nategemea kuona zile t-shirt zao wanaweza wakafuta ile hatuchezi. Hii mechi ya leo itaenda kutoa taswira namna gani kwamba Yanga ile mechi ya dabi atataka kuicheza au ataikataa. Kwa hiyo mimi nadhani kama leo Azam wakienda kupata alama tatu itakuwa vizuri zaidi, lakini hata wakidraw safi zaidi. Sitamani kuona Yanga wakienda kushinda pia. Ukiangalia mechi ya kwanza Yanga alishinda, japokuwa Yanga atakuja kwa nguvu kubwa sana kuamini kwamba kisasi kama ilivyotokea kwa Tabora. Wakatishia mpaka watu maisha. Hii ligi sisi tunataka tujitoe, tunacheza tu klabu bingwa huko shirikisho. Sababu tumeona mpaka watu wanatishiwa maisha, watu wanatukana wakuu wa mkoa. Yaani tunatamani sasa Simba tu tunacheza tu kwenye ngazi hizi za vilabu. Japokuwa mchezo utakuwa ni mgumu sana. Azam nao wamejipanga vizuri, Yanga ndo wamejipanga vizuri zaidi kuona kwamba wanaweza wakarudisha kile kisasi ambacho waliweza kufungwa. Lakini mpira ni mpira, lazima tuwape heshima yao. Azam pia wana uwezo wa kushinda, Yanga pia wana uwezo wa kushinda. Kwa hiyo tuache asilimia 15 za maajabu.